Sema asante Yesu Kristo kwa ajili ya neema ya siku ya leo. Baba uliye mwema, ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwezi wa pili, Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, ninakushukuru kwa ajili ya kibali chako. E Baba uliye mwema, ninaomba tena mkono wako na neema na kibali uwe juu yangu, paka kazini kwangu, paka ofisini kwangu, paka kwenye familia yangu, na chochote ambacho kinasimama kama kizuizi asubuhi ya leo, ninakataa kila aina ya ajenda za giza, za kipepo, za kichawi, kila aina mipango ya shetani kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, hata ndani ya kanisa, katika jina la Yesu. Baba uliye mwema, ninaita msaada wako toka patakatifu katika jina la Yesu. E Baba, asubuhi ya leo ninakuita tena unisaidie toka patakatifu, sawa sawa na Zaburi ya 20 mstari wa 2. Bwana umesema utanifanyia msaada toka patakatifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa dakika moja, dakika mbili, tamka kwa imani, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie tena. Mwambie, tamka, tamka tu. Kama ni kazini kwako, tangaza hiyo neema. Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe, kwa ajili ya kibali ambacho umetupa tena, na kwa ajili ya neema pekee ambayo umetupa, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo. Watoto wako wako mahali hapa, e Bwana, nasi Mungu tunasongea na Zaburi ya 20 ule mstari wa 2. Bwana umesema utatufanyia msaada toka patakatifu. Rabashanda rabasaka rikotoroboshanda rabasia yatarabasaka. Yoyote aliyoko mahali hapa, yoyote aliyempa kibali kuwa sehemu ya ibada asubuhi ya leo, e Bwana, tunatangaza kwa jina la Yesu, msaada toka patakatifu ukawe juu yake katika jina la Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Sijaona washindi hapo, ongeza makofi kwa Yesu. Amen, amen. Unaweza ukaketi. Tatu. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata atasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Mpe Bwana Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya. Kwa dakika chache natamani tujifunze ujumbe unasema nafasi ya sadaka katika kuita msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Kristo asifiwe. Nafasi ya sadaka katika kuita msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Sema msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Kristo asifiwe. Tukisema neno msaada kwa namna ya maana, msaada huwa unatokea mahali ambapo uwezo wako wa kawaida umefika mwisho. Kristo asifiwe. Mahali ambapo ulikuwa unatarajia vitu fulani viende, lakini imefika point hauna nguvu, imefika point hauna uwezo tena. Kristo asifiwe. Katika mazingira hayo ndiyo mazingira ambayo huwa tunaita nini? Msaada. Kristo Yesu asifiwe. Kwa mfano tu wa kawaida, ikitokea leo moto umewaka katika nyumba yako, aidha ni umeme umesababisha au gesi, utaita msaada wa zimamoto, si ndio? Utapiga simu, zimamoto litakuja. Zimamoto linakuja kuleta msaada. Maanake msaada ni hali ambayo mtu anatafuta nguvu ya ziada ambayo ameikosa. Kristo asifiwe. Kwa hiyo nikisema msaada kutoka patakatifu, manake ninamaanisha ni pale ambapo wewe mwamini unatakiwa kujua kwamba kuna vitu ambavyo peke yako hutaweza isipokuwa umemtaka Mungu mwenyewe akufanyie msaada. Kristo asifiwe.
Ndio maana anasema katika hii Zaburi 121, Daudi anaimba anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Alafu anasema hivi, msaada wangu utatoka wapi? Pale mbele kuna alama kiulizo. Mnaosoma Biblia, Bwana asifiwe. Anasema msaada wangu utatoka wapi? Question mark. Maana yake anauliza, nitatoa wapi msaada? Je, nitapata msaada kwa wanadamu? Je, nitapata msaada kwa ndugu zangu? Je, nitapata msaada kwa wazazi? Daudi anajiuliza hilo swali, anasema hivi, msaada wangu u katika Bwana. Kristo asifiwe. Hebu mtikise jirani, mwambie jirani. Ongeza sauti, mwambie jirani. Mwambie jirani. Tabasamu. Mwambie hivi, hata huo uso wako hauendani na umri wako, kwa sababu huna amani. Kristo asifiwe. Haleluya. Mimi nataka tu ukitoka hapo utoke na amani fulani. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haya, mwambie jirani, ukipitia mapito, ukipitia vita, ukipitia vizuizi, msaada wako huwa unatoa wapi? Kristo asifiwe. Hapa tunatofautiana. Kuna mtu ambaye akipitia vita kazini, akipitia vita kwenye biashara, jambo la kwanza akifikiri msaada anafikiri watu. Haleluya. Mimi ninachotamani asubuhi ya leo, ufahamu wako na imani yako ibadilike. Katika mapito, katika magumu, katika vizuizi, jambo la kwanza unatakiwa ujikumbushe Zaburi ya 121 ya kwamba msaada wangu nitautoa katika Bwana. Kwa nini tunamtaka Bwana? Kwa sababu msaada wa Bwana ni msaada usiokuwa na kikomo, hauna mwisho wala hauna mipaka. Mungu akikusaidia hana kikomo. Mungu akikusaidia hana mipaka. Mungu akikusaidia hana mwisho. Mungu akianza kukusaidia hakuna siku atasema nimekuchoka. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Mungu akiwa anakusaidia hata kutangaza. Sikiliza nikwambie, misaada mingine inayotokana nje ya Mungu, wanadamu akikusaidia, kesho kesho kutwa taarifa zako ziko mtaa wa saba. Mama Juma alipokosa hela ya kwenda kujazia kausha damu ya vikoba, alikuja kunikopa. Kristo asifiwe. Maana yake ni kusema hivi, upo wakati ambao utakutana na mazingira ambayo unahitaji msaada, lakini kitu ambacho unahitaji, usitegemee msaada nje ya nani? Nje ya Mungu. Unatakiwa macho yako yaelekeze kama Daudi ya kwamba msaada wangu nitautoa katika Bwana. Maanake Bwana atakufanyia msaada toka patakatifu. Kama kuna mtu anaelewa, pigie Bwana Yesu makofi. Kristo Yesu asifiwe. Acha nikuongezee kitu kimoja. Haleluya. Unaweza ukapata msaada nje ya Mungu. Amen. Lakini msaada utakaopata nje ya Mungu utakuwa una kipimo chake. Nikuulize swali moja. Kuna mtu leo utaenda kumuomba msaada wa kiuchumi. Ni watu wangapi ambao watakupa kadi yao ya benki, wakakupa na password, wakakwambia ka withdraw hela, alafu utarudishia kadi? Ni wangapi? Hakuna. Hata mimi mtumishi siwezi kukupa. Kristo Yesu asifiwe. Unajua nini maana ya huu mfano? Binadamu tutakusaidia, lakini tuna kikomo, tuna mwisho, tuna mipaka. Kuna vitu ambavyo mwanadamu hataweza kukusaidia. Kristo Yesu asifiwe. Katika yale mambo ambayo wanadamu hawawezi kukusaidia, ndipo hapo unatakiwa ujikumbushe kwamba okay, katika hili ninataka msaada toka wapi? Patakatifu. Nataka nikwambie, mtu ambaye anajua msaada wake unatoka patakatifu, hata apitie vita kazi, anajua mimi sisaidiwi na watu, ninasaidiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mtu ambaye anategemea msaada toka patakatifu, kama ni cheo au nafasi kazini, watamchafua, watamsema, watamchafua kwa bosi, lakini watashangaa anatembea naimba na tenzi, mbele nina endelea. Kwa nini anaendelea mbele? Kwa sababu gani? Anajua msaada wangu hautoki kwa watu, msaada wangu unatoka patakatifu. Haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, kwenye maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye ofisi yangu, kwenye familia yangu, asubuhi ya leo ninatangaza msaada toka patakatifu. Kungekuwa kuna washindi hapa, angeimba Bwana Yesu makofi mengine. Haleluya, haleluya. Hebu sema msaada toka patakatifu. Zaburi ya 20 mstari wa 2 anasema hivi, akupelekee msaada toka patakatifu pake.
Kristo asifiwe. Mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako. Kristo asifiwe. Maana yake ni kusema hivi, msaada huu ambao unapesha ambao uliishi nyuma. Kristo asifiwe. Haleluya. Wakati ambao hata unamtolea Mungu, nataka nikwambie kuna watu hapa mtawashangaa hata katika kutoa. Kuna mtu yuko confident kusema natoa mende moja. Anaposema anatoa mende moja hamaanishi ana hela, ila kuna watu wanajua ya kwamba hata maisha niliyo nayo mimi ni kwa msaada wa Bwana. Kristo asifiwe. Kuna mtu atafika wakati atasema hivi, labda cheo nilicho nacho ni kwa sababu ya elimu. Nataka nikwambie kuna watu wana elimu lakini hawana hivyo vyeo. Kuna watu wana elimu lakini hawana hizo nafasi. Kinachotubeba ni msaada kutoka wapi? Patakatifu. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie jirani, hivi ulipo hapo ni kwa jitihada yako? Akisema ndio, mwambie nenda kwenye akaunti yako ya Facebook angalie picha ulioposti mwaka 2015. Atajikataa. Bwana asifiwe. Kama hata hana akaunti ya Facebook, mwambie kaangalie picha ulizopiga mwaka 98 ukiwa darasa la 7, kiatu kimoja kimechafuka kingine kisafi. Alafu hujafunga kama wakati huo uko shule ya msingi. Haleluya. Haujui kama kuna siku utakuwa mkurugenzi, lakini Mungu akakuchukua, akakutoa huko, akakuweka mahali. Haleluya, haleluya. Sio kama kuna washindi hapo wanaamini ya kwamba mahali walipo leo ni kwa msaada wa Bwana. Kristo asifiwe. Hebu tikisa watu wawili watatu, mwambie jirani, jirani, mahali ulipo wewe ni kwa msaada wa Bwana. Mwambie ni kwa msaada wa Bwana. Mwambie hata hao wanaopigana na wewe wanapigana na Bwana. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Nataka nimalize kwa kukutia moyo. Kristo asifiwe. Hata kama utakutana na vita, jikumbushe ya kwamba unasaidiwa toka mbinguni. Kama wengine wanasaidiwa na wabunge, sisi tunasaidiwa na aliyemuumba mbunge. Kama wengine wanasaidiwa ndugu zao, sisi tunasaidiwa na huyu aliyewaumba hao ndugu zao. Kristo asifiwe. Hivi kuna mtu anielewa mahali hapa? Kristo asifiwe. Haleluya. Nataka nimalize. Fanya mikono yako namna hii, mikono yako yote miwili namna hii. Kristo asifiwe. Alafu ndamaliza fundisho langu, afu wiki ijayo tutakuwa pamoja Morning Glory. Amen. Mtakapopata nafasi muhudhurie. Amen. Shika mikono yako namna hii miwili, fanya hivi. Mtu mmoja nisomee Mithali 3:16, nimesoma asubuhi leo namaliza. Amen. Nataka nikupe siri hii. Kwenye hiyo mikono ambayo Mungu amekupa, ninazungumza habari ya msaada. Kristo asifiwe. Mungu anatamani hapa Iringa Road KKKT awafanyie watu msaada eneo la uchumi. Hebu sema uchumi. Mungu akiwa anakufanyia msaada eneo la uchumi, huwa anabariki mikono yako. Hebu sema mikono yangu. Na ndio maana mchungaji alikuwa anatolea mfano hapa, anasema mtoto anapozaliwa anakuja amekunja mikono akiwa tumboni, lakini akitoka mikono yake inafunguka. Ni kusema anapotoka anatoka kwa ajili ya kuachilia baraka. Kristo asifiwe. Maana yake hataweza kupokea isipokuwa mikono yake ifanyeje? Imekunjuka. Haleluya, haleluya. Nataka nikupe siri moja. Kwa nini pia ni muhimu kumtolea Mungu kwa mikono yako? Iko hivi. Mikono ndiyo ambayo kiroho inabeba baraka na kibibilia. Maana yake ni kusema kama mikono ndio inabeba baraka, uwe na adui, hata shetani akiwa anapambana wewe kuhusu uchumi wako, hapambani na wewe kwenye tumbo.